Kimya.
Bampenzi.
Famous, agwe famous, famous, tumaarufu.
Kwenda zako huko mjinga nini tufanye shi. Nikwambia mimi mjomba wako wewe mbwa wewe. Au kiamshe huku. Huyu kakuja kujibibidua kweli huyu. Kweli kanaongea kwa kubadilisha labda kushangaa. Haya inama hivi. Nampiga ngumi moja huyo. Kaambia mjomba acha ujinga wako eh. Nyumba itaanguka hii. Nimekaza tangu utoto wangu mpaka leo. Kwa kuniambia eti kila hii ni fala nini. Amekiamsha huko huko. Ule demu wake tomboy. Kiamshi. Amsha chumvi. Ulinde uvulana wako ana masiala. Anataka kubana mdomo kasikia tu hiyo.
Mbona tena umenuna unajua? Alafu bam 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 bam, yaani makelele kiasi ambacho ni kama yule ambaye mwazini anawakumbusha watu ni muda wa ibada. Sasa mbona uko hivyo na unanuna? Sababu ni nini ambayo kufanya unune?
Bampenzi unazingua sana. Yaani umekunya kunya sana huku mtaani. Mimi nimekutana na kisheta mmoja, ananiambia kwamba wewe umepita na mchumba, umepita na manzi. Afu mpo winja winja. Ah.
Chozi, ninavyokupenda mimi, hata mama yako anakupenda hivyo hivyo, sawa sawa. Na mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kumchukua mwanamke nikamleta hapa, siwezi nikamchukua eti nikatap tap screen alafu niteme mikomenti mimi peketepie, siwezi kufanya hivyo. Na unajua kabisa kwamba hapa mimi naishi mimi pamoja na dada yangu. Okay, huyo mwanamke anatoka wapi? Inamaanisha kwamba Chozi uniamini. Unajua kabisa kwamba mimi basha wako sasa mpa sina, lakini nikihitaji pampu kwako napata. Sasa leo hii mimi nimchukue mwanamke, haiwezekani bwana, mimi siwezi bwana, siwezi.
Yaani ukiona mpaka msela unalia, ujue nishakolea kwenye penzi unajua.
Famous, agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, we famous, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu.
Subiri hapo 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 hapo.
Famous, agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji.
Ehe, baba wewe. Kilichokufanya ukimbie baada ya kuniona mimi ni nini? Huu mguu umetoka kijijini kwetu kuja kijijini kwenu kukufata wewe. Kwenye dundo kule siku ile umenilagai, oh sijui twende vichakani tukafanye hivi, baadaye nitakuoa, mipango yote itakaa sawa. Baada ya hapo sasa ukakimbia timu, sijakuona, haujanijulia hali wala hujasema chochote kuhusu mimi. Nini maana yako?
Kwa kweli mshamba wewe demu. Yaani dakika za mwisho wewe uliona wapi muone anamchukua demu kwenye dundo afu anamuoa? Yaani mimi nichukue demu kwenye dundo nini nilete matatizo ndani? Wewe uliona wapi? Wewe mimi pale nilikushawishi kama unavyojua za kiuni afu nilikuona wenyewe unacheza chura ulikuwa umenichanganya kweli kundumbula yani. Mimi ndo hapo yani nikapagawa nikasema wewe mwanaume yoyote angekuona lazima angekumind. Nikabidi nitie maswaga kama hivyo ukajaa. Sasa uchawi nini?
Oh, kumbe. Sasa nisikilize nikwambie. Hapa unaponiona nina dalili zote za ujauzito. Dalili zote ambazo unazijua wewe za mjamzito mimi ninazo. Yaani nikwambie tu mimi ni mjamzito.
Kwa yule kibumbulu utakusema kanidanganya. Mimi kaniambia kabisa basha yako kapita hapa na mchumba mazingira fulani wako winja winja. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa mchumba kala mali kutoa mzigo hataki ndio unakuja kumkunja.
Oya, yani mimi hapa mtu hawezi kula changu alafu asinitunuku. So unajua ukiacha jina la balaa bure kwa majina naitwa sina kitu ni tunuku tukaishi wote sambamba. Sasa leo hii unakula vipi changu alafu hutaki kunitunuku? Inakuwa ni kitu ambacho mbengele mbengele. Na ukweli ni kwamba wewe ndo tabakia kwa kwangu, wewe ndo moyo wangu. Nimelizika unipige kipara kama Samson alipopigwa kipara na Delila. Nimelizika tu, nimelizika wa kuitoa shetani kwa kumdanganya mimi kula tunda. Mimi nimelizika tu kwenye hilo.
Bwana nimaliza maneno bwana, msitaki bwana. Ah. Mimi wanafunzi sema nifungulieni jamani. Nifungulieni we kaka, nifungulie. Oi. Unaongea hivi ndo dada yako au sio?
Kwa hiyo unaniambia mimi ni kazi hapa, unanikololisha, unanichukulia mimi kolo, unanichukulia mimi baridi, kumbe mchumba yupo ndani. Sasa
Imeshakuwa kibinta nkoi bila kudex dex. Ah, uko joi.
wewe mara leo nataka nikujua changudo, hamna changudo yoyote kwenye kijiji hiki anayecheza na kuni yangu.
Wewe nini wewe? Acha ushambenga, nitakubaka mjinga nini unaongelea kitu gani? Matako ya shangazi yako.
Kaka, mimi nilikuwa naomba tu kwa sababu tumefumaniana mimi na huyo unayemsema bwana wako, demu wako. Basi mimi nilikuwa naomba niongee na mke mwenzangu, si unanitaka niongee na mke mwenzangu hapo ukumbini, alafu narudi. Nikisharudi tunaenda mwendo wa kisela, huku mie huku yeye, katikati wewe. Unaonaje? Naomba niongee na samani, naomba tuongee na moja hapa, narudi kaka kunibaka, narudi.
Famous, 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 famous.
Nina uhakika huo na ujauzito ni wa kwako.
Msikie huyu mshamba eti una mimba. Mimba unataka umsakizie nani? Oya, tafuta wana kijiji huko wagei. Afu umeona mimi hapa? Mimi hapa malengo yangu mimi sio kukaa hapa kijijini, au si? Mimi mguu wa kutoka, mimi akili yangu inawaza Bongo. Yaani nikifika Bongo wenyewe naenda Dabeni. Waulize tisa Bland 14 wanaelewa yani. Afu nataka mmoja unisakizie mimba. Mimi shakataa mademu kibao yani kama wewe wanaletea letea mimba za kishamba nikawakataa. Wewe tembea kijijini afu uone watoto wanaofanana na mimi afu mimi nishawapiga chini dakika za mwisho yani. Afu wewe wanaishi na baba zao wengine afu fresh yani. Unataka unisakizie mimi maswala? Umeona mikono isio ya kulima hii mikono mimi nauza ganzi. Au sio? Yaani nauza ganzi na force afu unataka uje uniletee sijui mitikasi gani? Oya hiyo shamba afu hiyo mimi sifagilii sadaka za mwisho. Hapo wenyewe mwanangu umeenda ile long way yani. Kama unavyojua hapo wenyewe tafuta mtu mwingine mgee. Mimi hapa malengo yangu mimi sio kubaki hapa kijijini. Sijui kama umenisoma.
Nimekuelewa. Lakini nikwambie tu, wewe umeupanda mtumbwi wa kibwengo. Hii ngoma nyingine sio mdundiko, ngoma ya Wazalamo, ili singenge ngoma la Makonde. Sijui unaelewa? Na tulichokifanya siku ile usiku, baba, mama na familia yangu nzima yote inajua. Na sio kuwaambia kwa kinywa changu, ila tu wanajua. Na kuna mpuzi mwenzio kama wewe alinipa mimba alafu akaikataa. Kilichomkuta alidili na baba, alimpeleka. Na wewe utanitafuta.
Pote ya pote dakika za mwisho Muni analogwaga. Muni alogeki wewe, wewe mtishie Muni kumloga mwanangu afu dakika za mwisho hapa wenyewe mwanangu kama unavyojua. Kadem kale hivi nilipagawa na nini? Sema aone sometime mwanangu tunajichanganyaga. Poa mwanangu buzabuzani. Aya.
Umesikia? Mie chumvi nyingi ali usiupakue. Huyu alitaka kunibaka, anajua mimi demu, lakini mimi sio demu. Anataka kuniua nani huyu? Atamuua beberu.
Oi mpenzi. Ah, mimi naona kama ungemwacha tu, achana naye.
Bambinyo, unachotakiwa kukifanya mamilo na unisubiria hapa mpaka mimi nitakaporudi, mjomba.
Sasa mimi hapa nikusikilizie mpaka muda gani jamani? Na mimi nilikuwa naenda matizi yani.
Famous, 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 famous. Agwe famous, tumaarufu famous.
Kweli Mungu anikuze hivi hivi ili niendelee kuyaona ninayoyaona.
Yaani mdogo wangu uishi maneno. Ukitoka kisimani una neno. Ukitoka kutafuta kuni una neno. Haya sasa hivi una neno lipi?
Dada, huwezi kuamini, nimekutana na Kisofa tena kwa mara ya pili wakiwa na Ustazati, na kwa mwendo uliokuwa nao ni walikuwa wanaelekea kwa Kisofa. Na hapa ndo nakuja kuamini mwanaume akishakuchezea anakuacha na kutafutia sababu, na ndo kama hizi nazoziona.
Umemwona Kisofa na Ustazati? Ehe, umemwonea wapi?
Nimeona kule kisimani, na sio sasa hivi, ni muda mrefu umepita.
Nisikize kibibi mdogo wangu. Ujue mimi na Kisofa sio kama tumeachana au tumegombana, hapana. Mimi bado nampenda sana Kisofa. Kwa sababu Kisofa mimi nikiwa hata na mawazo ananiliwaza, na yeye akiwa na mawazo mimi namliwaza. Yaani kifupi bado tunapendana sana. Sasa wewe unavyoniambia hayo maneno, yaani unakuwa kama unanitafuta chawa kichwani, mwili wote unanisisimka. Hey, hawezi Kisofa kunifanyia hivi mimi. Sasa hapa cha kufanya, mimi naenda huko kwa Kisofa.
Dada subiri. Chonde chonde, sije ukanitaja, mimi ndo nimesema na kuomba.
Mimi siwezi kukutaja mdogo wangu, lakini kwa sababu umemwona Kisofa, kitendo cha mimi kwenda kumwambia lazima atajua tu kuwa wewe ndio umeniambia mdogo wangu, lakini kukutaja mimi siwezi. Sijui umenielewa vizuri, ila mimi nataka niende kwa Kisofa tujue mbivu na mbichi. Kama tumeachana mimi na yeye, nijue kuwa mkataba umekwisha. Wewe wala usiwe na wasiwasi.
Mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous.
Sasa ili mwana limeshakuwa tatizo. Halafu na ile Ustazati anatembeaje na mwanaume barabarani kama vile? Kwa ninavyoamini mimi, sio enda kufanya zinaa. Utajua wenyewe na maisha yako.
Mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous.
Oya, from wapi wewe dem, tujuane kwanza.
We mi sio demu. Mimi naitwa Jini Maimuna, mwenye kibesi chake. Nitakung'ata.
Oya, hii? Ina maana yule demu mwanangu dakika 0 ndo vimbwanga hivi anaanza kunitumia majini. Sema potelea mbali hapo wenyewe kama unavyojua yani, au vipi? Mwenyewe nalindwa na mizimu. Wewe wenyewe jini limenipiga kipushi afu dakika za mwisho sijazulika wala nini. Oya, mizimu ya Iringa bado iko na mimi mwanangu, ndo hapo nazidi kuamini kwamba hechu hechu kama unavyojua nanga mpela hapo wenyewe simela. Da. Oya. Mwenyezi Mungu bariki usela. Kama unavyojua shabi proper kajeba stopa. Sema mieyusho. Mieyusho hiyo. Unaweza ukajiona chui, alafu chui naye akakuona nyani. Nikuwepo na mwanangu Gede Selaga hapa ingekuwa unyama kweli kichwa wangu. Sema baridi.
Kisofa! Kisofa, fungua mlango. Kisofa, fungua mlango. Yaani nakwambia fungua mlango, mtoe mwanamke wako ndani. Wewe nijue mimi chizi. We Kisofa. Kisofa. Hey, Kisofa fungua mlango. Wewe si mwanaume kweli? Fungua mlango. Kwa hiyo umepagawa na mabaibu, umepagawa na nini? Yaani nakwambieje? Mimi mwenyewe hapa kudwa leo imelala. Mimi mwenyewe mabaibui kuvaa naweza hivyo hivyo. Ostazati gani afanya malaya? Fungua mlango bwana. We Kisofa. Hey. Wewe unajitia chizi, wewe unajitia mwendawazimu eh? Kwa hiyo wewe umechanganyikiwa na nini labda? Ayo mabaibui ndio amekuchanganya wewe au kitu gani kimekuchanganya wewe?
Wewe mbona mimi sikuelewi wewe? Ha? Kwani ndimu unachanganyikiwa? Unapagawa? Ama unajichachua? Unataka kujilandua, unataka kujiweua weua? Ha? Hivi wewe mwanamke gani mbishi wewe? Mwanamke gani usikii?
Kwani neno kuambiwa kuachwa wewe unalichukulieje yani? Mbona unalikuwa ulipi uzito? Mimi na wewe tumeshaachana. Je, umenielewa? Mimi na wewe talaka nje nje wazi wazi kwa sababu ya umbea wako. Sasa hapo unafuata nini nyumbani kwangu? Je, umenipata ama unataka kunipigia PN?
Manake kwanza nicheke. Eti tumeachana. Kakwambia nani Ndimi anaachika? Yaani kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, mimi siachiki. Mimi king'ang'a tena king'ang'anizi.
Ndio umeshaachika.
Wewe hebu nipishe huko. Wewe unanitania nini?
Hey, mwanamke anaweza akatoka.
Umemweka hapa mwanamke wako?
Kamtafute. Ha?
Sio nikamtafuta, ushampitishia mlango wa nyuma. Kisofa? Hivi unachukuliaje mimi?
Nisikize vizuri. Nisikilize Ndimi. Unajua kwako kabisa mimi ujanja ujanja zimtamu na kwa gasina. Yaani kama ulivyoingia ndani hapa tayari kama umechanganya akili, usitake nikatoa ya moyoni. Sawa? Hicho ulichokiona, sijui hicho ulichokisikia, ulichoambiwa, mimi ni juhudi zangu za kwenda mjini. Kwa hiyo usitake nikajichokona chokona nikatoa kitu moyoni. Kwa hiyo nakwambia sasa hivi ondoka. Sawa? Nisije nikakupeleka nikakata kama mkate wa sambusa sasa hivi. Ndimi, ondoka usije ukanipandisha mizuka.
Sio mizuka tu, hata mashetani pandisha na tunaishi nayo.
Sasa hapa nachokwambia, zunguka round about, nipe mzuka. Juu kwa juu.
Niache bwana Kisofa, hebu niache. Bwana Kisofa, bwana Kisofa.
Akikipata cha kibuyu na kufanikiwa kukuletea, hakikisha haraka sana unakuja hapa nyumbani kwangu, maana baba ana shida nacho sana hicho kibuyu.
Sawa, kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeongea naye, anaonekana moja kwa moja kwamba amekubali. Hivyo basi nitafanya kama ulivyoniambia, nihakikishe kwamba nakuletea hicho kibuyu.
Kikubwa ni kutokomeza ngome za kichawi. Na chengine, kama mwanzo ulikuwa ni mshirikina na sasa hivi umeamua kurudi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, ni jambo zuri sana umechukua na uamuzi mzuri sana. Na pia baba hawezi kwenda kwenye ile nyumba kutokana na alipachukia zamani sana. Na pia hawezi kwenda kwa sasa kutokana na watamshtukia kwa haraka. Na ndio maana nimeamua kukutumia wewe ili uweze kufanikisha katika jambo hili.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi niende, kwa sababu muda huu saizi utakuwa umeshaenda, naamini atakuwa ameshafika nyumbani, na nitakapofika nyumbani nitaongea naye kila kitu. Akikubali tu, akishanikabidhi kibuyu, basi mimi nitakuletea.
Sawa, haina shida.
Sawa, basi hamna shida, acha mimi niende.
Ila zingatia kitu nilichokwambia. Akikupatia leo leo, wahi haraka sana hapa nyumbani kwangu ili tuweze kuwahi kwa baba.
Nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Tumaarufu famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, we famous.
Wewe utakuja kutoa pumu. Wewe mwanamke utakuja kutoa pumu mimi nakwambia. Leo utakuja kutoa pumu kabisa. Ha, na mimi hivyo kwa mazoezi sizingatii mvivu wa kufanya mazoezi. Kwa nini? Mbona kuwa hivyo? Ha? Tatizo lako nini? Labda nikwambie tu mimi muni nime in love, nakupenda, yani nakupenda wewe, sina mwinginewe. Hebu ondoa pupa kwanza. Ha? Bado hujaacha tu korofi wako. Utakuwa lini? Ha? Una mdogo wako unajua anakuwa yule, unamfundisha nini sasa? Acha hilo.
Yaani Kisofa, nisikilize. Mimi sio kama sikupendi. Mimi nakupenda sana. Na hapo umeona moyo wangu? Huu moyo wangu hapo ukiufungua kuna jina lako, Kisofa. Unanielewa vizuri? Yaani mimi nakupenda mpaka nahisi nachanganyikiwa. Lakini Kisofa, ulichonikera mimi, kwa nini uende ukatembea na mwanamke mwingine? Alafu mbaya zaidi, yule mwanamke unapita naye mitaani. Barabarani kote unatembea naye. Na yani ninavyojua hiki kijiji kilivyokuwa hakina dogo. Leo kijiji kizima kimejua kama Ndimi na Kisofa ameachana na Kisofa na mwanamke mwingine. Sasa mimi nataka kujua yule mwanamke ni nani?
Labda nikwambie tu kipenzi changu, yaani unanichanganya kitu kimoja tu. Wewe friji lako haligandishi. Na ndio maana vitu vyangu sikwambii.
Yaani nisikize nikwambie Kisofa mpenzi wangu. Sawa? Mimi sasa hivi hapa unaponiona, friji nimelipeleka kwa fundi, nimetengeneza compressor nzima kabisa. Yaani friji yangu linagandisha nginga.
Sawa. Mjinga mie, nitafanyeje? Labda nikwambie tu. Mimi najua alokuambia nani. Kwamba mimi nimepita na mwanamke, si imekuwa kwaje, ni mdogo wako. Yaani kaniona nimepita na huyo mtu, basi ndo maneno maneno amekuwa hivyo. Iko hivi, Chumvi amerudi.
We, Chumvi amerudi?
Haina cha we, Chumvi amerudi naye hapa kijijini. Sawa. Alipokuwa mdogo wako hapo kisimani ndo nimepita naye. Chumvi anavaa mavazi ya kike, hataki kuonekana. Si unajua ile pale ule umbe uliopeleka wewe, uliopeleka kwa mjomba wake ndo unatutesa. Na sio Chumvi tu, hata mimi. Sawa. Umeupeleka umbea, sijui nini na nini, na huku mjomba wake anatafuta, ndio maana Chumvi sasa hivi anavaa makeup, mimi nikimwona mjomba wake namkimbia. Sawa. Iko hivi, Chumvi ameagizwa na bibi yake.
Unajua Chumvi anatokea tokea sana bibi yake. Si unajua anapendana wale. Na Chumvi amelelewa sana na bibi yake. Kwa hiyo kamtokea pap, akamwambia mjukuu wangu, nenda kijijini kachukue sanda yangu, mjombako kaifukua. Basi Chumvi ndio kisa cha kutoka mjini kuja kijijini. Umeona bwana? Na lengo lingine kuja kumchukua mimi friend wake, rafiki yake wa dhati wa moyoni. Si unajua tena kwamba mimi napilika pilika zangu bado malengo yangu yako yale yale kwenda mjini Dar es Salaam.
Hapo mwenzangu nimeelewa. Sasa hapo nafsi yangu imekuwa ina amani. Yaani roho yangu kwatu. Maana nilikuwa pressure iko juu juu, nikasema mama mimi nishasalitiwa. Yaani nikasema kitumbua changu kishaingia mchanga sasa. Ehe, lakini hapo sasa kwa kuwa umeniambia ukweli kuwa yule ni Chumvi, hapo mpenzi wangu milogada.
Hamna noma mwanajeshi wangu. Ukisema yoyo sema jeshi, sema kidogo.
Jeshi.
Na bado Chumvi amekamatwa na balaa bure kwa kuamini mimi yule ni demu wangu. Kamshika kaenda kumfungia, sijui kabakwa,
Tumaarufu famous, mtafutaji famous, tumaarufu.
sijui inakwaje kwaje, mimi sijui huko kinachoendelea. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua yala yalabi mwenyewe. Aha, na ndio maana ulivyokuja tu umejikuta mimi nimejipigia komeo, nimekaa ndani nimetulia kwa sababu hiyo. Aha, unajua pale nimejidefense kwa sababu mtu akikufuata nyumbani kwako ni ugomvi, na mimi sio mnyonge. So unaona kipenzi changu labda mimi mnyonge, na ondoa wasiwasi kipenzi changu. Nani anakuzidie kwa mapenzi? Unavolishika joka unavolipeleka na mate. Atakuweza nani wewe? Mitindo huyo kama ile naipata wapi? Joka linaingia kwa mate. Nani anayekuweza mtoto kama huyo jamani? Nani anaweza kupita kama huyo?
Kwa sasa hivi penzi paja.
Penzi paja mama.
Tia neno uchambue kama nyoa basi.
Tena utapokutulia ukiongea naota.
Basi baadaye uje.
Nakuja.
Au sio?
Sina ujanja. Mimi ndege tuyuri hadi sanda.
Famous, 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 famous.
Zunguka round about, nipe juu kwa juu, zunguka. Jamani.
Haya, kinachokufanya uogope nini? Kinachokufanya uogope nini? Sikiliza nikwambie. Wewe rafiki mnafiki. Wewe mnafiki. Chumvi rafiki yako. Na lengo la Chumvi ni kukusaidia wewe. Lakini leo Chumvi anapata matatizo, wewe ndio kwanza unatoa mbaligo zako na kukimbia. Yeye unategemea msaada ataupata wapi? Au ndio unasubiri afanikiwe, wewe tena ndio uwe nyuma nyuma kumfuata akusaidie. Wakati sasa hivi mpambane pamoja, atoke anakotaka yeye, wewe ndio kwanza unakimbia. Maana yake nini?
Mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, we famous, famous, mtafutaji.
Kulikoni? Mbona uso wako unaonyesha kama vile ni mtu ambaye hauko sawa? Nini shida?
Wewe acha tu kichenchede. Najua una shauku kubwa sana ya kutaka kujua kinachoendelea. Mimi na wewe tuko kwenye mahusiano ambayo waume zetu ni marafiki na wana ndoto kubwa sana ya kutaka kufanikiwa. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Lakini unanichanganya kidogo, ila sawa, ingekuwa ni vizuri kama tungeenda kuzungumzia pale kwenye magogo.
Sawa.
Yaani bibi, mimi nimekuelewa kwa umakini sana. Aha, na labda nikutoe hofu tu. Yaani ujivunie kupitia mimi. Jivunie kabisa mimi ni shujaa wa vita na ni mpambanaji mzuri. Chumvi umemwagiza aje kuchukua sanda na kibuyu. Sawa, sanda ninazomie. Umeona bibi yangu eh? Na labda nikwambie kitu kingine, kibuyu najua wapi kilipo. Nimeking'aza, nimekiona kwa macho yangu miwili ama mawili ya nyama. Je, umenielewa? Je, umenipata? Ama je kama hapo ndo bado kama DJ Okocha. Na kama utakuwa tayari, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mimi na wewe, mguu kwa mguu, twende nyumbani ukavichukue. Ya ukachukue sanda. Alafu tupitie nacho kibuyu uondoke, mimi nitapambana na Chumvi.
Sikiliza nikwambie. Mimi uwezo wa kuchukua vitu vya duniani sasa hivi sina. Nikachukua vitu vya duniani nikaondoka navyo kuzimu. Sina. Ila uwezo wa kuficha kwamba watu wakija wasivione, uwezo huo ninao, lakini sio kuvichukua. Hata wewe kitendo cha kuniona mimi hapa, nimetoa hayo macho yako ya nyama.
Nimetoa macho ya nyama na ndio maana umeniona. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuniona. Kwa hiyo unatakiwa ushikane na Chumvi. Unahakikisha vitu vyote unavipata, sio kukimbia.
Ha? Inawezekanaje hiyo? Yaani hivyo ndivyo alivyofanya?
Na sio hivyo tu ndugu yangu. Yaani ninavyokuambia wamefukua maiti na wamekumbatia ambaye alikuwa bibi yake na Chumvi Nyingi. Na wamefanya yote hayo kwa ajili tu ya kufanikisha ndoto zao na malengo yao. Ni wanataka kubadilika, wabadilishe maisha yao.
Sasa hapo kuna shida gani ndugu yangu? Mimi naona ni sawa kwa sababu hata huyo aliyefanyiwa mwenyewe ameshafariki, kwamba hapa duniani tena hana la kwake. Sisi tuliobaki ndo tunapambaniwa. Kuna ubaya gani hapo? Mimi naona wako sawa kabisa ndugu yangu. Au ameridhika na haya maisha kijijini kupauka hivi? Eh?
Kichenchede, unachokiongea unamaanisha?
Yaani inamaanisha mia ya mia. Kwanza yani nimepata furaha kuona kwamba kumbe nina mwanaume ambaye ana moyo wa kujitoa, kupambana. Sijui unaelewa? Hayo ni mapambano hayo. Wewe unaona haya maisha ni mazuri kupauka hivi. Mimi sio rangi yangu ndime. Mimi sikuzaliwa hivi. Sijui unanielewa? Lakini kadri siku zinavyokwenda, ninapopambana na jua la kijijini na mlo mmoja, yani kila siku unakula mlo mmoja, vitu vinavyofanana. Unakula kitu ambacho kimetoka kwenye mche huu mmoja. Asubuhi nakula miogo, mchana nakula ugali wa miogo na kisamvu, usiku tena ugali wa miogo na kisamvu. Unafikiri utaacha kufanana na jua? Kwa sababu vile vitu vinashinda kwenye jua mchana kutwa nginja nginja. Ushanielewa sijui? Ah, ndugu yangu, mimi kiroho safi kwa moyo wote. Kama kuna lingine la kufanya hata na mimi wanishirikishe bwana.
Mambo hayo. Mambo sasa. Umenitonosa, yani umegusa, umebonyeza kidude. Nani kazima mziki kabonyeza button. Yani bibi umeibonyeza button. Nami ngoja nitoe ya moyoni. Aha. Mimi nipo na Chumvi. Nipo naye bega kwa bega. Mkono tu mkono. Sawa, mitano tena. Mwanangu anachukua, tunaondoka tunaenda kufanya yetu mbele kwa mbele. Je, nina swali hapo kidogo. Hivi ninavyopambana hivi, na ninavyohangaika, mnanifikiria kweli? Maana msije mkasaidiana wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa ndugu, mimi nikajikuta nachanganyikiwa, nikajikuta naacha mambo yangu, napoteza muda. Yani mimi ninachokiomba kama vipi, geuza upande wa pili huko kwanza niangalie na mie. Umeona bwana, jinsi ya kunisaidia saidia na mimi nifike katika umaarufu huko, maana da nishangaika bibi. Yani hapa nimeshateseka. Yani najikuta nadhalilika, nanyanyasika, natamani kuendesha magari mazuri, natamani kukaa katika nyumba nzuri. Hebu hapo unafanyaje fanyeje hapo? Maana nishakuona bibi wewe fundi, ushakuwa engineer. Umetoa macho ya nyama, umeweka macho yako ya uko mbele kwa mbele na kuona. Sasa unafikiri hapo unashindwa nini tena?
Famous, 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 famous.
Kwa mambo haya umaskini unaboa wewe, umaskini haumpendezi mtu, umaskini sio vazi useme uvae upendeze. Mimi kiukweli, mpenzi wangu yani hapa ananifanya nizidi kumpenda. Chumvi, Chumvi baba umeweza, umeweza hadi umeweza tena. Si unanielewa ndugu yangu? Kama naona tunavyopepea kijijini tunapaacha, mjini tunapaona. Unanielewa? Kupanda magari magari, wewe hujachoka kupanda mabaskeli? Eh? Hujachoka kupanda baskeli?
Mazito. Sasa ndugu yangu nikwambie jambo. Kama kweli umeridhika na umeamua kusapoti hili jambo, huyo Chumvi ninayemzungumzia hapa ambaye ni shemeji yangu, ninavyoongea na wewe ndugu yangu, amesharudi hapa kijijini.
Usiniambie we, unaongea wewe na ukweli?
Tulia mama, tulia. Stori ndo kwanza inaanza. Kurudi kwake hapa Chumvi, bibi yake alimwambia haje hapa kijijini aje kufata kibuyu na sanda ambaye kipo chumbani kwake. Lakini Chumvi kabla hajafika nyumbani kwa bibi Nyangemba akakutana na Kisofa. Kukutana na Kisofa, ujue Barabula alikuwa anamtafuta Kisofa kutokana na hili walilofanya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo baada ya kukutana na Kisofa, Kisofa akiwa yuko na Chumvi, Barabule akawakuta njiani.
Na labda nikwambie tu, mimi hapa toka nizaliwe Sijui mjini Dar es Salaam. Na hiyo unaona ama naisikia tu mjini Dar es Salaam, nasikia kwa watu wamejenga sijui magorofa yako sijui Kariakoo, nasikia kuna barabara za mwendo kasi, namsikia mwanangu Buzabuzani, umeona bwana, nasikia huko kwamba kuna watu tofauti tofauti huko na kuna vitu vingi vingi, kuna kitambaa cheupe nimekisikia, umeona bwana, pale Twiga pale napajua. Kwa hiyo yani najichanganya, tunasema napajua, sijaifika. Kwa hiyo hebu fanyeni fanyeni basi, au fanya fanya huko mambo kidogo bibi yangu na
Nacheka sio kwa la. Wewe una tamaa. Wewe una tamaa.
Na Chumvi sasa yale mavazi alovaa ya kike. Kisofa kakimbia kapenya. Balabule kamkamata Chumvi. Akili ya Balabule alijua kuwa moja kwa moja yule ni mwanamke wa Kisofa. Akamwambia wewe usimuondoka nao, mimi naondoka na mwanamke wako. Sasa ninavyoongea na wewe ndugu yangu, Chumvi amefungiwa ndani kwa Balabule. Na sio tu kufungiwa. Yaani hapa kama naona Balabule akigundua kama yule ni Chumvi, sijui kama atatoka mtu ndani.
Yaani shoga yangu tulianza vizuri tu, ukanisimua na ukanipa furaha, ila sasa huku mwishoni kwa Balabule huku naona akili inaenda kuchanganyikiwa. Yaani naona kabisa Balabule anavyotaka kunipanda kichwani. Sijui unanielewa? Kwa nini amfungie? Kwa nini amwandame? Yule mtu ametoka hapa ameenda kupambana na kupambana. Kupambana kuna mambo mengi. Kwa nini amwandame amsakame mpenzi wangu? Sikia nikwambie, mimi naenda huko huko kwa Balabule. Tutajua mbivu na mbichi, kavu na zilizoloa.
Hey, we nawe, hebu subiri basi. Upijiwi unacheza, mbona haraka hivyo?
We, haraka haraka ina baraka. Ila kwangu mimi leo itazaa baraka.
We kichencheni, kichencheni. Hai, huyu anataka kuniumbua tena mara ya pili huyu. Mama anataka sababishe mimi nionekane mbea, tena mbea nilioshindikana. Tena nitapewa kipigo cha farisi nitapewaje? Alafu anataka kuniharibia. Na Kisofa wangu tushapatana. Hivi sasa hivi paja, tia neno usutwe. Ah! Huyu ataniharibia.
Famous, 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 famous.
Mimi huyo mjukuu wangu mwenyewe bado sijamsaidia pale anapotaka kufika. Wewe leo umeshaanza kusema mambo ya Dar es Salaam. Unapajua Dar es Salaam? Watu kama nyinyi Dar es Salaam. Tamaa unazotoka nazo huku kusema nataka kwenda Dar es Salaam. Wewe ukifika Dar es Salaam wewe utauponza.
Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa tulizengenga kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani, kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi.